Tuandae vyakula vyetu vikae sawa, kwa sababu muda wetu sio rafiki. Twende na ratiba. Tukienda na ratiba, atazika mapema, atamaliza mapema.
Ndugu huyu marehemu aliyeuawa ilikuwa mnamo saa 4 usiku, aliweza kugombana na mke wake. Mke wake aliweza kumchoma kisu mume wake, na baada ya kumchoma kisu, majirani na ndugu wa vijana wa marehemu waliweza kumchukua na kumpeleka hospitali. Lakini matukio yalivyokuwa yanatokea mara kwa mara, hawa nimekuwa nikiwasuluhisha katika ugomvi wao. Na mara nyingi walikuwa wakigombana, wanakuja kwangu pale naweza kuwasuluhisha, lakini siku zingine tulikuwa tunafanya utaratibu wa kuwapeleka polisi, lakini ugomvi wao uliweza kuendelea hadi mume wetu tulipomkuta huyu kijana.
Hasa ugomvi wao ulikuwa ni wa nini?
Ugomvi wao mara nyingi hasa ulikuwa ni wivu wa kimapenzi, kwa sababu mwanamke muda mwingi, kijana ni dereva bajaji. Sasa muda mwingi dereva bajaji akichukua abiria kwenda kuwapeleka sehemu zinazotakiwa au zinazowahusu hao abiria wake, marehemu alikuwa anahisi ni wachumba zao, wachumba wa marehemu. Kwa hiyo asilimia kubwa ilikuwa ugomvi ni huo. Lakini hata hivyo huyu marehemu alikuwa na tabia, tunaishi hata huko alikotoka alikuwa na tabia hiyo, kwa sababu kila tunavyomuonya iweze kujirekebisha tabia, alikuwa anashindwa kabisa kujirekebisha.
Kwa upande wa matumizi ya silaha ilikuwaje katika huo ugomvi wao? Pengine kuna wakati alikuwa anatumia silaha.
Kuna kipindi yeye silaha alizokuwa anatumia mara nyingi alikuwa anatumia fimbo. Kuna ugomvi wa kwanza aliokuwa amegombana, aliweza kuchukua fimbo na kumpiga mwenzake kichwani. Tuliweza kukaa nao tukajaribu kusuluhisha kwa sababu ilikuwa sio wa kiasi kikubwa. Lakini mara ya pili kilichotokea pale, alimpiga na tofali. Ndio tofali ilimsababishia maumivu makali, akaweza kupelekwa hospitali. Lakini ile tulihusisha hata polisi. Polisi walijaribu kunani, mume alisema baba, mimi mke wangu nimeamua kumsamehe kwenye hili tukio. Basi waliweza kusameheana kwa mtindo huo, lakini bado mambo yaliendelea.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa na matukio ya mara kwa mara yanayojirudia.
Na mtuhumiwa mpaka sasa yuko wapi?
Mtuhumiwa mpaka sasa hivi anashikiliwa na jeshi la polisi.
Tunashukuru sana.
Kwa majina naitwa Mary Lucas Kisusange, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kitwiru B. Tukio hili lilitokea juzi usiku wa kuamkia jana, ambapo ni tukio ambalo mwanamke mwenzetu alifanya kitendo cha kikatili kwa mume wake. Tukio hili kwa sababu nilikuwa namfahamu Denis, alikuwa ni mtu ambaye ni mtu mwema, hakuwa na tabia ambayo sio nzuri, alikuwa na tabia njema, alikuwa hana
Anaitwa Victor Kihaga, ni mkazi wa Kitwiru. Tukio hili limetokea tarehe 27 mwezi wa 11, ilikuwa kama mishale ya saa 4 hivi usiku. Nilipigiwa simu na majirani baada ya kukuta tukio la mjomba wangu aliyechomwa na kisu. Nilipofika hapa nilimchukua marehemu na kumkimbiza hospitali. Baada ya kutoka pale tuliendelea na taratibu za hospitali. Tarehe 28 saa 9 kamili marehemu alitutoka.
Ulituambia kwamba marehemu alikuwa bado ana uwezo wa kuzungumza. Yeye alitoa taarifa gani ya kuchomwa kwake kisu?
Kifupi yeye lalamiko kubwa lilikuwa na mke wake kwamba ugomvi wao ulikuwa ni kwamba mke wake alichelewa kurudi. Alipomuuliza kwa nini umechelewa kurudi, basi mke wake akaanza kumtukana matusi ya makali. Yeye kwa hasira akamnasa kibao. Ndio baada ya hapo, maana walikuwa chumbani. Alivyomnasa kibao, mke wake akatoka nje akijua labda amekimbilia kwa majirani, kumbe ameingia jikoni kwenda kuchukua kisu. Alivyotoka jikoni ndo akarudi, wakati mume wake ambaye ni mjomba wangu akiwa amelala, akamchoma.
Na labda nyinyi kama familia mlikuwa mna taarifa kwamba pengine walikuwa wakigombana mara kwa mara?
Ndio walikuwa wakigombana mara kwa mara, lakini ugomvi wao ulikuwa sio wa kudumu sana. Wanagombana Nafikiri kingine kilikuwa kinachangia, walikuwa wanatumia pombe. Kwa hiyo matukio yao mara nyingi yalikuwa yanatokea usiku.
Kwa hiyo manake marehemu amefia hospitali gani?
Marehemu amefia hospitali ya rufaa.
Hapa tulipo leo tunashuhudia msiba wa kijana wetu ambao umetokana pia na mambo yanayohusiana na Ukatili wa kijinsia, kwa sababu taarifa za mwanzo tulizo nazo ni kwamba mwenza wake alitumia kitu chenye ncha kali. Hatujajua chanzo chake nini, lakini matokeo yake ni hiyo kitu chenye ncha kali ambacho kilimsababishia huyu bwana kupoteza maisha baada ya muda mfupi. Sasa hivi ni vitendo ambavyo vimefikia katika hali mbaya ya juu kabisa, lakini vipo pia vitendo vya ambavyo sisi tunaviita bado ni vya hali ya chini, lakini ni vya Ukatili wa kijinsia, Ukatili wa watoto, Ukatili pia vingine wa familia, kutelekeza watoto, kutelekeza wake, na ongezeko kubwa la kina mama ambao wanalea watoto peke yao, single mother, ambayo yote hii inapelekea mateso kwa watoto ambayo pia yanaweza yakasababisha kuharibu ndoto za watoto za baadaye.
Wito wako labda?
Mwito wangu ni kwamba pamoja na kwamba tunatoa elimu sana, tunatoa mafunzo, tunatoa maelekezo kwa wazazi, lakini bado linaelekea kuwa gumu, ambayo tunahitaji jambo hili sasa lichukuliwe kitaifa kama ni janga la kitaifa, ili tuweze kuweka mikakati ya pamoja kuhakikisha linakomeshwa au vyanzo vinavyopeleka kwenye.